Ananiotesha miti. Leo nikilala naota mti huu, na nikiamka asubuhi naandika mti huu unatibu maradhi haya na haya na haya. Na maradhi menyewe sio lazima yawe ya kurogwa, hata ni typhoid, malaria, sijui kansa, sijui na kadhalika. Anatoa mwongozo kwamba mti huu ukiuchanganya na mti huu unapata dawa ya kutibu kitu fulani. Mti huu ukiuchanganya na mti huu unapata dawa ya kuweza kumuondosha pepo mchafu aliyotumwa na mwanadamu kwa makusudio mabaya. Mti huu unatoa maradhi ya kulogwa. Kwa hiyo akawa anatoa mwongozo. Mimi nikiamka asubuhi ni kitendo cha kuandika tu, ni kitendo cha kuandika. Zilifika miti karibu 1200. Ndio sasa tukatengeneza siku, akawa ameniletea mtu mwenyewe kwamba mtafute mtu wa kukusaidia kazi. Nikawa nimeorodhesha watu kama watatu, nikatilia nia katika hao watatu yuko wapi mbora ambaye atanifaa katika utendaji. Akawa amenipa mwongozo, nikazungumza nao wakakubali. Tukaja tukaanza kuwa tunafanya shughuli. Katika zile miti tukapanga siku, tumeenda polini, tukazichimba zile miti zote, tumepiga kambi karibu wiki na kama siku mbili hivi. Wiki moja na siku mbili. Tumechimba ile miti, tumeiandaa, tukatoka polini, sasa tunakuja nyumbani rasmi kwa ajili ya kuja kuanza tiba. Sasa nikafikiria hapa, sawa, tumetoka polini, tumechimba miti, haya hii hapa. Mimi sikuwahi kuwa mganga. Haya watu hapa mimi nawapataje? Au wenye matatizo sasa mimi nawapataje? Ndo madawa haya tumeshaleta humu ndani, haya nawapataje sasa hao watu? Umenielewa? Nikasema anyway, kwa sababu yeye ameweza mpaka anaweza kuingia kwangu, ameweza kunipa hizi taratibu zote, purukushani zote, hawezi kushindwa kuweza kuwaongoza watu waje. Hebu ngoja niache. Kweli siku ya baada ya kurudi kutoka polini, siku kama ya tatu akaja. Baada ya kuja akazungumza na mke wangu pamoja na yule msaidizi. Akaambia kwamba huyu kiti wangu na safari naye nahitaji kwenda naye baharini siku yoyote isiyo na jina. Ipo siku nitambeba baharini kwa ajili ya kwenda kuona mazingira ya baharini namna yalivyo na kufundishwa mbinu za majini na kuwafahamu majini wa shari na waheri walioko kule katika miamba saba ya bahari. Kwa hiyo msije mkashangaa siku tatu hamumuoni. Tumetoa taarifa, baadaye msije mkaenda mkasambaza taarifa kwamba mtu kapotea. Ipo siku tutambeba, siku isiyo na jina wala saa. Katoa mwongozo huo na wakauliza, sasa dawa tumezileta, watu wa kuwatibu tunawafanyaje? Akasema mimi ndo najua. Alisema mimi ndo nafahamu. Kweli ikabidi tumekaa kama wiki hivi kidogo, majirani wa hapa hapa wakaanza kuwa wanajisogeza, wana matatizo. Walikuwa wanapitia kwa mke wangu sasa, akiwazungumzisha matatizo yao, bwana mimi kiuno kinaniuma, si nini, silali usiku, si nini. Mke wangu anawaambia hebu njooni hapa kwa Baba Asumani. Umeona, anaweza akawasaidia. Kweli huyu Baba Asumani huyu huyu, si hawajui. Mwisho wa siku akija nikimuita ya Subiani, anamchambulia mwanzo mwisho tukio lake lilivyo. Wewe ulienda mahali fulani, ulifanya hivi na hivi, ulienda kisimani, kisimani pale kuna kitu uliwahi kukikuta, ukakichukua, yaani anavyotiririka utafikiri siku hiyo alikuwa naye kwenye tukio, anamtiririkia mtu maradhi yake. Mwisho wa siku imani za watu zikaanza kujengeka pale pale, kujengeka pale pale. Kawaida mtu si unapomtibu akishapona ameshahangaika sana before. Si lazima ataleta mtu mwingine kwamba bwana mimi niliponea hapa. Kwa hiyo sasa ikaanza kusambaa hivyo, kusambaa hivyo, kusambaa hivyo, mwisho wa siku ndani ya miezi miwili watu walikokuwa wanatokea mimi sijui. Matokeo yake viti vikawa vinatapakaa hapa nje. Tukanunua viti vyetu tukaweka hapo nje. Sasa watu wanafanya huduma. Na anapofika mtu kwenye kilinge hiki alikuwa hatoki bila maradhi yake kuisha. Labda tu akatishe dawa yeye mwenyewe, kwa sababu unajua tatizo linaingia siku moja, lakini kwenye kutoka kwa tatizo, mimi hapa natibia ndani ya mpaka wiki kwa maradhi haya ya kawaida siku 8 mpaka siku 14 mtu anakuwa yuko vizuri. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo akishatoka hapa inakuwa ni bango hilo. Akishaenda namwambia huyu, namwambia, mwisho wa siku sasa ndio ikawa imetapakaa hivyo, imetapakaa hivyo. Nikaja nikapata mwandishi mmoja wa habari, nani alikuwa anatangaza sana makala za kina Magufuli kipindi hicho, yule nani yule Ananias Edgar, kina Dennis Mpagaze wale. Akawa ameleta mtu ambaye tatizo lake la uzazi, ameshazunguka sana, ana miaka 40, na wanasema miaka 43 ikifika 45 mtu azai. Alivyokuja hapa katibika ile tatizo lake, alikuwa ana vifungo tumboni, vilichomolewa vile vifungo ni hirizi kama tatu ambazo alizokuwa kamezeshwa miaka iliyopita ile.
Tena na kiapo kabisa. Kwa hiyo kazunguka karibu waganga sijui 30. Hakuweza, kaja kuponea hapa. Kajifungua mtoto. Yule Dennis Mpagaze baada ya kuona ile nini na Ananias Edgar kwamba aliyemleta kapona, mwisho wa siku aliingiwa na imani na yeye. Mwisho wa siku akaja bwana, mimi akajieleza, mimi bwana ni mwandaji wa makala na kadhalika, nilio direct watu wamekuja wamefanikiwa hapa. Kwa hiyo nilihitaji angalau nipate historia yako nitengenezee makala. Umeona, nitengenezee makala kwa ajili ya kuweza watu wa kufahamu, kwa sababu watu wana matatizo wengi sana. Si kwa ajili ya kukutangazia biashara, isipokuwa watu wengi wanataabika. Makusudio yao ni kuweza kupata mahali ambapo ni sahihi wakasaidike. Kwa hiyo nachokuomba, hebu nipe ridhaa ya kujua historia yako ya uganga, alafu mimi nikatengeneze makala niwafikishie Waafrika. Nikamruhusu, nikamwambia njoo, haina shida, ila mimi sipendagi sana matangazo. Ila kwa kuwa umeomba na nimemshirikisha mwalimu na yeye kakubali, unaweza ukaja. Basi akawa amekuja akafanya kipindi kama hivi mlivyokuja. Amefanya kipindi, kaenda akakiingiza maneno kule, yani namna alivyoitengeneza ile makala, ukiingia ukiandika Ananias Edgar itakuja ile makala ile. Ameiandaa vizuri sana, akawa nipostia, akaniambia bwana, akaniambia mwalimu tayari nimeshaimaliza, hebu isikilize. Nilivyoisikiliza kaichambua vizuri, utafikiri nilikuwa naye kwenye njozi. Umeona? Nikaambia sawa. Alivyoiposti sasa hewani, ndani ya masaa matatu manne simu zilianza kumiminika za sehemu mbalimbali. UK, sijui Marekani, wapi, Saudi Arabia. Simu nyingi sana zilikuwa zinaitika za pole, hongera, pole, hongera, kulingana na huu mkasa huu. Pole, hongera sana, sijui unapatikana wapi, tunataka tuje tena. Toka kipindi hicho watu wakawa wanasafiri sasa, wanakuja kwa ajili ya kuja kufanya tiba zao. Wanasafiri watu, wanapiga kambi hapa, wanafanya huduma ndani ya wiki, wiki mbili, wanaondoka wakiwa vizuri. Mpaka leo hii unaweza ukafika, leo sio siku ya kazi, na ndio maana hata nyinyi mmepata wasaa wa kuja. Ukija siku za kazi hapa nafasi hakuna. Jamvi lote linajaa hilo kwa kule nje. Huduma zinaendelea. Nikiingia humu ndani kupokea simu inakuwa ni mtihani. Na ndio maana na direct sana watu wanipigie usiku, kwa sababu mimi silali. Saa 8, saa 9 ndio muda wangu wa kulala. Kwa hiyo muda wote saa 1, saa 2, saa 3 nabaki kujibu message na voice note za watu kwa WhatsApp. Inakuwa mtindo huo. Lakini kwa mchana nikikupokelea mchana, basi ujue umepata bahati. Na hata kama nikikupokelea nitakwambia tunirekodie ujumbe kwa WhatsApp, niachie hapo, nitasikiliza, nitakupa mwongozo. Umeona? Kwa hiyo namna hiyo mpaka leo. Ilivyofika siku kweli ya kwenda baharini kule kama alivyoniahidi, akawa amenichukua kweli. Na siku hiyo nakumbuka nilikuwa kazini kwangu kibaruani. Baada ya kutoka kibaruani nikaingia msikitini kuswali. Baada ya kutoka msikitini, wakati nimemaliza tu kuswali natoka nje, nguvu zilianza kuniishia ghafla. Baada ya kuniishia ghafla, nikawa yani miguu yote nilivyokwenda mpaka chini, mwisho wa siku pale pale usingizi ukanipitia, sikujua ni nini kimenipuliza. Mwisho wa siku fahamu inakuja kurudi, niko sehemu moja ambayo sikujua mimi ni baharini. Sawa, sikujua kama ni baharini. Nimekuja kujua baharini siku ya tatu. Nikaenda nikakuta sehemu moja nimekaa, nimetaiatu hivi, nimekunja hii miguu hivi. Nikiwa sasa muda huo nguo nilizotoka nazo msikitini pale ilikuwa ni suruali na shati. Lakini kule nilijikuta zile nguo sina, alafu nimekaa taiatu. Ni sehemu moja ambayo mandhari yake ni nzuri mno, nzuri mno. Yaani mfano unapoona wale sehemu walipopamba maharusi zile yale maukumbi yale, unakuta kuna vile vimetometo vingi. Ehe. Yaani ni sehemu hiyo ambayo ukiangalia hivi ukuta huoni, wala huku ukuta huoni, ukuta huoni. Na ukiangalia hivi ni vimetometo tu kwenda mbele. Ukisema uende hufiki mwisho. Na ukisema urudi nyuma huko hufiki mwisho. Ni vimetometo vingi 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 vingi. Mwisho wa siku nikawa nimekaa pale sasa. Baada ya kukaa kidogo nikaanza nasikia kama tafrija. Sasa sijajua walikuwa wameandaa kwa ajili ya mgeni anakuja au la, sijui. Nifalme vikaanza visomo pale, vikaanza visomo pale, mwisho wa siku. Mwisho wa siku vile visomo vinaendelea. Akaja wakajitambulisha majini kama wawili, wakasogea pale wakaambia, hii karibu sana katika himaya yetu, miamba saba ya bahari. Tumekuleta kwenye himaya yetu, lengo ni kufahamu mandhari ya ujinini, lakini pia kutambua tabia za majini.
Lakini utaondoka na siri kubwa sana za majini zilizoko huko ambazo utaishi nazo pia. Siku utaweza kutengua taratibu hizi za majini, utaweza kuzitengua zikaweza kuishi, ukaweza kuzikiuka, basi utapata na kitu kibaya. Kwa hiyo tunakupa siri za majini, kaishi nazo wewe kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo nilikaa huko kwa muda wa siku 3 hizo, walinitembeza tembeza. Kuna jini fulani hivi wa kike ambaye alipewa dhamana hiyo ya kunitembeza sehemu za tawara zao kwa ajili ya kuweza kujua kwamba hapa kazi yake ni hii, huyu ni jini wa shari, huyu ni hapa ni sehemu ya vyakula, hii ni sehemu ya pete, kazi zake pete hizi ni hizi. Wakanitembeza sehemu zote kama 7 hivi. Nilivyomaliza kuzunguka huko, vyakula vyao sasa mimi vilinishinda, siku 3 sikula, kwa sababu walikuwa wananiwekea vyakula vingi tu pale, lakini hakuna hata chakula kimoja nilichokielewa kwamba ni cha duniani. Vyote ni vya huko, kuna vilinishinda. Sikula kabisa mpaka narudi. Mwisho wa siku, siku hiyo wamemaliza kuweza kufanya makabidhiano, kueleweshwa taratibu za huko, nimemaliza, wakaja wakaniaga. Sasa angalia hasa Mungu alivyo ajabu, wameniaga siku hiyo, wakanishika kichwani. Kuna jini mmoja akawa amenishika kichwani utosini, akaniombea. Baada ya kuzungumza, kusoma Qur'ani, usingizi mimi ukaanza kupotea, kama vile ikawa kama kawaida, usingizi ukaanza kupotea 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 kupotea. Mwisho wa siku nikawa sijifahamu. Na kuja kupata fahamu hivi nazinduka, niko ufukweni mwa bahari. Wavuvi wamezunguka eneo lile, nikiwa na kitambaa changu cheupe na kanzu nyeupe. Zile nguo nilizoondoka nazo siku ile niko msikitini sina tena. Na nilikuwa na simu. Ushanielewa? Zote sina. Nakuja kupata fahamu, watu wanajiuliza, yani fahamu inakuja, atakuwa amekufa, atakuwa amefariki huyu. Vipi? Ilikuwaje? Mbona hivi? Mbona kavaa hivi? Maswali hayo. Sasa baadaye napata fahamu kuja kuangalia hivi, umati umenizunguka, wavuvi. Baada ya kupata fahamu, mmoja ndo akaanza kunihoji, vipi bwana, mbona huko hapa sisi tumekuokota, imekuwaje? Nikawapa mkasa tu kidogo. Walivyojua tu kwamba ni mambo ya majini. Basi mmoja tu akasema, jamani, haya mambo mimi nayafahamu, hebu mpeni msaada akapumzike. Kama ndo akanichukua, wakanileta mpaka nyumbani. Kanzu imeloa, kitambaa chepe chepe mwili mzima. Wakanileta mpaka nyumbani. Kufika mke wangu alivyoniona hakushtuka, kwa sababu taarifa alikuwa nayo. Kaingia ndani, wakakoroga uji nikanywa, wakapika chakula nikala. Basi habari za huko nzuri. Nilimueleza mke wangu yaliyostahiki kumueleza, lakini mengine ambayo ilikuwa ni siri ya mimi naishi nayo mpaka leo sikuweza kumueleza. Kwa toka kipindi hicho ni tiba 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 mpaka leo. Kwa hali halisi iko hivyo.
Labda huyu jini aliyekuwa anakutokea ulikuwa unamuona sura yake, yani unamuona kwamba hata ulipoenda kule labda ulikumbuka sura
Nilipokuwa majini wana sura 99. Anaweza akajibadilisha sura 99, maumbo tofauti tofauti. Kwa hiyo siku ambapo amenitokea pale kwenye mti ule mbuyu siku ya kwanza sikuweza kumfahamu, ila isipokuwa nilivyoenda kule baharini wakawa wazazi wao, unajua na wao wana wazazi. Wale wazazi wao ndo wakaanza kunitambulisha sasa mimi kwamba huyu ni jini Subiani ambaye tayari unaye duniani kwa ajili ya kusaidia na kusaidia walimwengu. Huyu ni mtoto. Sijui wakaanza ule utambulisho, ndo nikamjua sasa kwa sura. Hiyo sura ilikuwa kwa muda huo. Umenielewa?
kwa siku hiyo.
Kwa siku hiyo. Na cha ajabu, siku ambayo ya kwanza tulipokuwa mbuyuni pale, siku ya kwanza kwenye ile poli, kwenye ile njozi, sauti iliyokuwa ikiongea kwamba sijui nimekujitokeza, nataka nikulinde, nikubadilishie maisha, sijui nini. Sauti aliyokuwa anaitumia ni sauti yangu mimi ninayoongea hapa. Ila mtu sio yeye. Ndio cha ajabu hicho kilichokuwa kinajitokeza pale. Changamoto ndio iliyokuwa hiyo. Kwa hiyo nilimfahamu siku hiyo ya baharini kwamba huyu ndio Subiani. Lakini ana uwezo wa kujibadilisha maumbile tofauti tofauti. Ndio asili yao majini.
Okay. Dawa unasema ulielekezwa kwa kuoteshwa. Ulikuwa unaijua hiyo miti kabla mpaka miti inafika 1000, kwamba hii miti ulikuwa unaijua hata kama isingetumika kwa dawa, lakini ulikuwa unaijua kwa majina kabla, kwamba unapokuwa pale kuna mti fulani, kwa mfano mtu anaujua tu, yes, sio mtu wa tiba wala hajui, anajua labda mpera, mwembe. Wewe ulikuwa unaijua hiyo miti 1000 yote?
Sikuwa naijua. Yaani sikuwa naijua ile miti, na ndo maana hata polini wakati tunaenda kuchimba dawa, ile miti si alikuwa akinionyesha kwamba mti fulani naandika, mti fulani naandika. Tulivyoenda polini, sio kwamba mimi ndo nilikuwa naichimba hiyo miti. Ushanielewa? Walikuwa naichimba wale wasaidizi wangu. Ameshapanda kichwani muda huo, yeye ndo anaenda anatoa mwongozo kwamba huu mti ndo namba 3 hapa mlipoandika, labda unaitwa mputika.
Ndo huu hapa, chimbeni mzizi. Huu mti ndo mlonga wima, huu hapa, chimbeni. Huu mti ndo msalasi, chimbeni. Kwa hiyo alikuwa anaenda anatoa mwongozo yeye. Mimi nilikuwa sizijui miti. Miti michache tu nilizokuwa nazifahamu ni michache mno. Sina hakika kama zinaweza zikazidi 20 kwa miti ambayo ninayoifahamu mimi. Kwa sababu sisi tulikuwa nyumbani huko tunashughulika shughulika ingawa kwa kusukumwa. Kwa hiyo mpela, sijui mzambarau, hiyo miti nilikuwa naifahamu vizuri sana. Kwa kuna miti mingine ambayo nilikuwa siifahamu kwa majina, ambapo nimekwenda kuifahamu kupitia yeye mwenyewe Subiani.
Okay. Hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na mtaalamu wetu. Hapa alikuwa anatupatia historia yake. Sasa endelea kuwa nasi, tunaingia sehemu ya pili. Huko tutajua vingi kuhusiana na tiba, kuhusiana na misukule na kuhusiana na majini kwa ujumla. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila makala tunakuwekea. Asante.